Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia Bembea ya Maisha, na katika tamthilia hii ya Bembea tunaangalia sehemu ya pili, onyesho la tatu. Matukio ya onyesho hili yanafanyika nyumbani mwa Neema. Anatokea migongoro kati ya Neema na mumewe Buju. Mgongoro wa kwanza unasababishwa na Lemi. Buju anashangaa kwa nini Lemi hajaamka, naye Neema anasema kwamba Lemi bado ni mdogo. Buju anashikilia kwamba si mapema, kwamba hata wao walikuwa watoto kama Lemi. Anasema kwamba mtu asipoamka mapema kosa ya manufaa. Neema anasikitika kwamba Lemi akipevuka na kuelewa zaidi ataamka mapema. Buju anamwona Neema kama anayemdekeza Lemi, anamtahadharisha kuhusu madhara ya kutomrekebisha mapema. Suala la maendeleo ya Lemi masomoni linazua mgogoro mwingine. Buju anapoambiwa na Neema kwamba alama za Lemi zimeimarika japo amechukua nafasi ya 20 darasani, analalamika. Kulingana naye, la muhimu zaidi ni nafasi anayochukua darasani, si kuimarika kwa alama. Buju anamdhalilisha mwanawe na kumwona kuwa mjinga wa kudharauliwa. Neema anamwelimisha mumewe kwamba nafasi anayochukua mtoto darasani pekee haipaswi kuwa kigezo cha pekee cha kupima ubora wa mtoto. Anamkumbusha kwamba mwana amepata tunzo mara kwa mara sababu ya adabu yake. Anasisitiza kwamba mtoto anajitahidi, ila Mungu ndiye anayetoa na bidii pekee haitoshi. Mgogoro mwingine unazuka pale ambapo Neema anamwomba Buju usaidizi kushughulikia matibabu ya mama yake. Buju anasema kwamba hawezi, ana majukumu mengi ya kifamilia likiwemo kulipia mkopo wa nyumba wanamoishi na karo ya mtoto wao Mina katika shule ya boarding. Isitoshe, hata amemnunulia Neema gari jipya. Anamkumbusha Neema kwamba yeye Buju amemwachia Neema mshahara wake aishughulikie jamaa yake. Anamkumbusha kwamba yeye Buju ndiye aliyegharamia elimu ya Salome, dada yake Neema, hadi chuo kikuu. Ndiye aliyegharamia elimu ya Salome, dada yake Neema, hadi chuo kikuu. Amempa Neema uhuru, akamwelimisha dada yake Azna. Buju haoni kwa nini Neema bado anataka asaidie zaidi. Anahimiza mipaka ya mahusiano yao kwamba yeye Buju hawezi kuishi na wazazi wa Neema. Hakuwahi hata kuishi na wazazi wake mwenyewe. Mila na desturi haziruhusu. Neema anapinga msimamo wa mumewe. Anasisitiza kwamba mila hizo zimepitwa na wakati na kwamba wapo watu wanaoishi na wazazi wao hata katika nyumba ndogo. Pamoja na Neema kuufanyia mdahalo mkubwa msimamo huu wa Buju, Buju anaushikilia bila kutetereka. Onyesho linapokamilika, tunamwona Buju akiondoka na kumwacha Neema akilalamikia hadhira. Lemi anaingia na kung'amua kwamba mama yake ana jambo. Anapomuuliza Neema, Neema anasema kwamba ni shughuli za kazini za jana zilizokuwa nyingi. Je, umeelewa? Tafadhali niambie pale chini kwenye maoni, niambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.